Nakuona mama. Mama, nimekuona kabisa kule. Una shida. Na una shida na pesa. Na pale nyumbani mnacheza mchezo. Na mchezo ni wa hela nyingi sana. Kuna vijana, kuna kina mama wote wanacheza katika huo mchezo. Sasa shida yako wewe pesa. Ile pesa isiweze kufanya kazi kabisa kule kwako. Iweze kurudi kwako. Hilo tatizo litakuwa limekwisha. Limekwisha kabisa.
Ukiishi maisha ukimtegemea Bwana, naye atawashangaza maadui zako. Ukiishi maisha ukimtegemea Bwana, naye atawashangaza maadui zako.
Bwana, Bwana Yesu, Bwana, Bwana unaweza. Hata tukipita katika bonde la uvuli wa mauti, wewe Bwana utamuacha akutegemeaye. Tena tukipita ndani ya moto hautatumaliza, maana Bwana upo kuwatetea wana wako. Tupitapo kati ya mitego ya adui zetu, watapata swali, wataulizana, wasipate jibu.
Ukiishi maisha ukimtegemea Bwana, naye atawashangaza maadui zako. Ukiishi maisha ukimtegemea Bwana,
Ni familia nimeitesa sana baba mchungaji.
naye atawashangaza maadui zako.
Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema, anayo heri mtu yule amtegemeaye. Kaa vizuri na Bwana, ishi vizuri na Bwana. Amesema wamtafutao kwa bidii Bwana watamuona. Amekupa neema Bwana ya kupita kati ya moto na kukupa uhai pasipo gharama yoyote. Bwana yuko kinyume na walio kinyume nawe, wanenao hila, wachukizao, wawazao mabaya juu yako.
Ukiishi maisha ukimtegemea Bwana, naye atawashangaza maadui zako. Ukiishi maisha ukimtegemea Bwana, naye atawashangaza maadui zako.
Tunaona mifano katika maandiko matakatifu ya vijana watatu, Meshaki, Shadraki na Abednego. Walisimama kwa ujasiri wakiwa na imani thabiti kwa Bwana, wakimtegemea.
Walifanyika kuwa msaada kwa ajili ya taifa lile. Mfalme pamoja na nchi yake yote wakaacha kuitegemea miungu, wakamtegemea Bwana. Ni kwa sababu walisimama wakajua uthamani wa Mungu katika maisha yao, wakasimama kwa uthabiti na kumtegemea Bwana katika maisha yao yote. Na wewe ukimtegemea Mungu katika maisha yako yote, atawashangaza maadui zako wote wanaokufuatia.